Karibu sana mtazamaji wa J19 TV kwa taarifa za kimichezo na burudani, na katika siku ya leo nakuletea makala ya kesi ya Yanga kwenda CAS. Rais mstaafu wa awamu ya pili wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mzee Ali Hassan Mwinyi aliwahi kutoa kauli tata yenye takribani jumla ya maneno manne ambayo ni Tanzania kichwa cha mwendawazimu. Kauli hiyo aliitoa kwa sababu katika zama hizo timu ya taifa ilikuwa inapewa vifurushi vikubwa vya magoli. Tafsiri rahisi, Tanzania ilikuwa ni timu kibonde na soka letu lilikuwa liko kwenye usingizi mtamu kutokana na kukosa dira halisi. Ukitaka kujua kuwa kauli hiyo bado inaishi kwenye soka letu, jaribu kutazama sinema ya mauzauza ya sakata la mchezaji Bernard Morrison. Katika sinema hiyo kuna hadithi ya kuchekesha inayohusisha Yanga na mpandaji mpira huyu kutoka Ghana Bernard Morrison. Wawili hao katika majuma kadhaa yaliyopita huku nyuma walikuwa na kesi kuhusu uhalali wa mkataba. Yanga walidai kuwa na mkataba wa miaka 2 na mchezaji huyu hasa baada ya ule wa miezi 6 kuisha. Bernard Morrison alidai kuwa yeye hajasaini mkataba mpya na wanajangwani hawa. Baada ya mzozo wa muda mrefu, kesi hii ilibidi ipelekwe kwenye kamati ya sheria na hadhi za wachezaji pale kwenye shirikisho la soka TFF ili itolewe hukumu. Baada ya shauri kupelekwa kwenye kamati hiyo na siku kadhaa kupita, matokeo yalitoka kuwa mchezaji Bernard Morrison hakuwa na mkataba wa miaka 2 na Yanga. Ilimaanisha mchezaji huyu alikuwa huru. Matokeo haya yalikuwa mithili ya chakula kitamu kwa klabu ya Simba kwa sababu yalimaanisha kuwa kijana huyu anakwenda kutafuta fedha za bilionea wa klabu hiyo Mo kutokana na ufundi wake wa kupanda mipira pale Msimbazi. Kwa upande wa mashabiki wa Yanga ambao walikuwa wamejaa nje ya ofisi za TFF pale Karume kama wanasubiri bilihani tamu siku ya maamuzi ya kesi hiyo, matokeo haya yalikuwa ngumu kumeza kwao. Sio kwa sababu Morrison alikuwa mchezaji huru, isipokuwa hii inamaanisha safari ya Morrison kwenda kuungana na mshikaji wake Haji Manara ilikuwa imeiva vizuri. Kwa upande wa viongozi wa Yanga, toka siku hiyo matokeo yalivyotoka, ili kuwatia matumaini mashabiki wa klabu hiyo, ikabidi waje na wimbo wa kwenda kwenye mahakama ya michezo duniani maarufu kama CAS ili kupata haki katika kesi ya Bernard Morrison. Inawezekana kweli Yanga wakawa wanajaribu kutafuta haki ambayo wanahisi ilipotea kwenye kamati ambayo huenda ilitumia jicho la kimahakama zaidi kuamua shauri hilo kuliko akili kali kwa mjibu wa viongozi wao. Lakini ukiwa mtaalamu wa kuunganisha mambo utagundua viongozi wa Yanga hawataki kukubali kuwa walikuwa kwenye hisia zaidi katika suala la kuhakikisha kwamba wanambakisha Morrison. Hawataki kukubali kuwa walitumia akili ndogo kwenye tukio ambalo lilikuwa linahitaji akili kubwa, hivyo wameamua kuitumia CAS kama kichaka kizuri cha kuficha dhambi za madudu waliofanya kwenye mkataba wa Morrison. Lakini kitendo cha kumng'ang'ania Bernard Morrison mithili ya pipi haiwezi kuwa na tija kwenye klabu yenye umri zaidi ya miaka 50. Binafsi siamini katika mchakato wa jaribio hilo la Yanga kuipeleka kesi ya Morrison CAS, kwa sababu naona msingi wake mkubwa ni kuwaaminisha mashabiki wa klabu hiyo dhambi zilizokuwa kwenye mkataba wa Morrison zilikuwa ni matendo mema yenye thamani zaidi ya vipande vya dhahabu. Pia suala la CAS huenda likawa linamaanisha Bernard Morrison alikuwa binadamu muhimu na ndoto za Yanga kufanya vizuri msimu ujao wa Ligi Kuu Tanzania Bara na mashindano mengine zilikuwa zimelala kwenye nyayo za miguu ya fundi huyu wa soka kutoka Ghana. Pia Yanga wanafahamu kuwa mchezaji huyu kukubali kuichezea Simba kwa kusajiliwa kwa dau nono, watakuwa wameshindwa vita kiharisi dhidi ya mpinzani wao. Lakini pia itakuwa ni ngumu kumshuhudia mchezaji huyu akicheza zaidi ya mechi 30 za Ligi Kuu Tanzania Bara akiwa kwenye uzi mwekundu mbele ya mboni za macho ya viongozi na mashabiki wa klabu hiyo yenye maskani yake pale Jangwani. Itawauma sana, hivyo kitendo cha kwenda CAS kinaashiria bora wote wakose, hata kama shauri hili litafanikiwa. Lakini kama kitendo cha kwenda CAS kama kitawapa mrejesho, hasa maana Yanga wataipa nguvu kauli ya aliyekuwa rais wa pili mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mzee Ali Hassan Mwinyi kuwa Tanzania ni kichwa cha mwendawazimu kwenye mchezo wa soka, na kauli hiyo itakuwa imeota miguu na itaendelea kutembelea kwenye vifua vya viongozi wa klabu ya Yanga na kuwa falsafa yao katika kutoa maamuzi, hasa yale yanaonekana yamekaa kwenye mkao wa kuifaidisha zaidi klabu ya Simba. Imeandaliwa na Omari Kombo na kusimuliwa na mimi Joseph Mshanga. Kwa taarifa mbalimbali za kimichezo endelea kuitazama J19 TV. Usisahau kusubscribe, kushare, kucomment, lakini bonyeza kengele ili kuweza kupata notification zote kupitia J19 TV. Karibu.